Mimi naitwa Elias Nkamba Songhanya, mwenyekiti mstaafu wa kitongoji cha Bulang'a. Hili changamoto ya huu mto ni ya muda mrefu tangia kipindi cha utumishi wangu. Nimefanya kazi ya mwenyekiti wa kitongoji miaka 15. Lakini tulikuwa na changamoto ya kuwa tunaahidiwa tuna viongozi kwamba sombeni mawe na mchanga na kokoto vinasombwa na maji. Na watoto wetu wakati wanaenda shuleni walikuwa wanapata changamoto ya maji. Mvua inapokuwa imenyesha maeneo huko juu, maji yanakuwa ni mengi, watoto wengine wanashindwa kufika shuleni. Sasa leo tunapata mfadhili ambaye anajitoa kimasomaso kwa ajili ya ametufikia kwa kipindi hiki. Tunashukuru sana kwa kazi njema ambayo ameifanya mahali hapa.
Naitwa Ruthi Clementi Bujiku, ninaishi hapa Mwakaluto. Kitu cha kwanza kabisa ninashukuru na tena ninamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo tumeweza kuipata wanakijiji wa Bulang'a na Mwakaluto. Hii ni neema kubwa mno, na usumbufu ambao tumeweza kuupata miaka iliyopita. Kweli kulikuwepo na usumbufu kwenye mto wetu hapa. Watoto wetu walikuwa wanapata shida na hata sisi wakubwa. Nimeoga vizuri, naenda kanisani, lakini ninakuja kuzamia hapa siku zingine na kuangukia humu kwenye maji. Nguo zangu zinaonekana kuwa chafu mpaka tena ninarudi nyumbani. Lakini kwa leo hii tunashukuru sana kwa ajili ya, mimi nitamuita ni mtoto wetu huyu kijana aliyesimamisha hapa daraja. Tunashukuru sana kwa kazi aliyoifanya ambayo hatukutegemea kwamba mto wetu utakuwa hivi, lakini kwa neema hii ni neema ya Mungu na tumetumiwa na Mungu kwa kijana huyu. Mimi simjui hata jina lake, leo nimemuona. Ninashukuru sana na Mungu azidi kumbariki kwa kazi zake anazozifanya. Yaani Mungu ambariki pale alipotoa, Mungu amjaziepo paa.
Nasimama hapa kutoa shukurani nyingi sana. Kwa kweli nisiposimama hapa nitakuwa mchoyo. Kwa kazi iliyofanyika hapa ni kubwa sana. Hii njia usione hivi tu, inaunganisha sehemu nyingi sana. Watu wanaotoka Nyanguge kwenda Bunguru wanapitia hapa. Kwa hiyo hapa kulikuwa na madhara makubwa sana. Niseme kidogo, hata kuna changamoto nyingi kwenye kitongoji hichi cha jirani hapa Mwakaluto. Kuna shida nyingine zilikuwa zinatokea huku Mwakaluto, wanashindwa kupita hapa mpaka wanazungukia Nyamatala, wanaenda mpaka Ngula ndo waje Mwakaluto. Lakini kwa leo hii ni jambo la kushukuru sana kwa njia hii ilivyopitika. Ina maana kwamba shughuli zote za Mwakaluto na Bulang'a zimeunganika vizuri sana. Na hao wa Mwakaluto shida zote na mambo yote yanayotokea watapita vizuri tu, hamna shida.
Jina naitwa Faustini Innocent, mwenyekiti wa kitongoji cha Mwakaluto, kijiji cha Nyambui. Bulang'a safi?
Safi.
Mwakaluto safi? Safi. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa mfadhili wetu ambaye tayari alijitoa kabisa kwa moyo mmoja kuja kutusaidia daraja hili la Mwakaluto na Bulang'a ambalo kipindi kirefu sana tumehangaika, lakini kwa sasa daraja linapitika kwa uzuri zaidi. Na waombeni wananchi wote tulioko mahali hapa, hata kijiji chote cha Nyambui, huyu mfadhili wetu tuendelee kumwenzi.
Natoa pongezi ya dhati kwa sababu gani? Hatukuwa na mwenzi yeyote yule miaka zaidi ya 20. Watu walikuwa hawapitiki hapa. Mvua ikinyesha watoto wa sehemu nyingine hawapiti kwenda kwenye masomo shuleni.
Kuniona nimekuja hapa.
Wala kabisa wala.
Kwani mimi nilikuwa nataka mambo yale ya kugombea? Si nishakuja kutafuta wajumbe humu. Kwa nini sijaja? Waliniomba tu kwa upendo kama mdau wa maendeleo.
Kwamba njoo tusaidie, tusaidiane. Sisi tutakusanya mawe na nini na nini na nini. Na mimi nikasema ngoja nitakuja. Sio nyinyi tu tunafanya hivi. Hata ukienda hapo katibu.
Naam.
Hiyo hapo. Nyamatala pale tumeweka nini pale?
Msingi wa nani, nyumba ya mganga.
Tumeweka msingi wa nyumba ya mganga kwa kushirikiana na ndugu zetu wananchi walioko eneo, si ndio?
Husika.
Si ndio? Kwa shirikianeni kwenye maendeleo. Kama kuna sehemu mnaona inatakiwa nguvu ya watu, jichangeni nyinyi wenyewe, lakini muite na marafiki zenu. Marafiki zenu ndo kama sisi wale watu wa nje, sawa? Na kama mna watoto wenu wanasoma Dar es Salaam, wengine wanafanya kazi Dar es Salaam, Tabora, wapi, nyinyi kama kijiji mnasema wewe una mtoto wako wapi? Mwanza, sawa? Sasa tumeamua tunajenga shule, mnawaita wale watoto wote kwamba huku kijijini tuna mchango wa kujenga darasa, tunaomba nyinyi wote mliosoma kwenye hii shule muweze kuja tusaidiane kujenga nini. Uchagani wanafanya hivyo, na kama sisi wote tukifanya hivyo hakuna atakachoshindwa. Mbona daraja tumejenga? Daraja si tumejenga? Lakini tumekaa miaka tuleishegana tu, diwani bali mwenyekiti, mbunge bali nani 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 nani,
Kweli gete hene.
Kwa hiyo sheganya dololo, lakini oloiza harusi abakima yani lazima bashone madela, lazima nchango kufume kumyaga nchango gwidaraja lulu abise haya. Tuweni wazalendo, tupende nyumbani kwetu, hapa ndipo tutakapozikwa.